Neema na iwe kwenu.
Na amani iongezwe katika kumjua Mungu,
Ngoja, na amani iongezwe. Iongezwe katika nini?
kumjua Bwana
Kwa mjua Mungu na Yesu Kristo.
na Yesu Bwana wetu.
Tatu,
Kwa kuwa uweza wake wa kuungu,
uweza
uweza wake
wake Mungu.
umetukirimia vitu vyote.
Tumepewa vitu vyote. Kukirimiwa si kupewa. Kwa uwezo wake Mungu. Sasa uwezo wake Mungu kupitia unapitia wapi uwezo wa Mungu? Kwa neno lake.
Kwa neno lake.
Kupitia kwa neno la Mungu tumekirimiwa vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa
Yes. Uzima na utauwa. Kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe.
kwa kumjua yeye. Basi sasa unaona vile inazungumza. Sasa ukiwa ushajua, ukifika hapo sema tumekirimiwa na nguvu, tunajua nguvu ya Mungu ni neno lake. Hai. Nimewaambia pale kuambia shetani alipokuja mwanzo alifikiri nguvu za Mungu ni za vita. Akapigana na malaika huko juu, akapigwa. Lakini alipokuja hapa akajua hapa kumbe si nguvu za vita. Vita vyetu si vya kimwili. Unajua alipigana kimalaika. Pigana kimalaika, akapigwa kimalaika. Lakini alipokuja hapa akasema ni vipi hapa nitaingiaje? Kuingia hapa kwa huyu mtoto wa huyu kiumbe cha Mungu hapa duniani mpaka nitumie vile Mungu ameingia kwake. Ameingia kwa neno, akaingia kwa neno. Praise be to God. Umenipata sasa? Kwa hivyo mpaka tuchunge tusipandwe mbegu ya neno la shetani. Hata kama liko ndani ya Biblia. Kataa useme hapa mimi sijadhihirika. Si langu. Yes. Praise be to God. Mmenipata lakini sisi huduma yetu sio huduma ya kujenga matabernacle. Hey. Sasa brother tunanielewa sasa kwa sababu hataki vyeo sisi. Hatujengi tabernacle. Unajua tabernacle mpaka iwe na mapriest. Mpaka iwe, haiwezi kuwa tabernacle bila mapriest. Na kuna high priest ambaye anaingia mara moja kwa mwaka. Anaingia wapi? Chamber ya nini? Empty. Nobody is. There's nothing in there. Because when Jesus died, the curtain was split or cut into two. Tukaangalia ndani, there was no God. There was no God in there. Jamaa anaenda kumwona Mungu peke yake aje na habari huko. Watu kumbe alikuwa ni watumia uongo tu. There was no God in there. How can you put God in a box?
Mtengenezee box wewe.
Na makerubi. Makerubi ya sanamu. You are wewe ni mwabudu wa sanamu. Walikuwa wakiabudu sanamu. Ndio maana Mungu aliwakataa. Yes. Na ndio maana wakakataa neno la Mungu sababu wanataka kuabudu sanamu yao.
Kataa wewe. Walimkataa hata Mungu.
Sababu amekuja kama roho katika neno, wakamkataa, wakataka sanamu, wakaendelea kuabudu sanamu yao walioweka kule wakitumia Musa kama sababu. Yes. Na mpaka leo wanaabudu masanamu. Enda makanisa karibu yote utapata sanamu pahali.
Imewekwa hapo.
Utakuta sanamu fulani imewekwa. Kama ni kamsalaba, sanamu. Picha, sanamu. Yaani utapata sanamu somewhere.
Aibu
Kaigo kamechorwa.
yaani wanashirikiana na
Yeah!
come out.
We are not tabernacle builders.
Tabernacle mpaka uweke kuhani mkuu.
Mpaka weke kitu.
Mpaka uweke kuhani mkuu, maana tabernacle haiwezi kuwa bila kuhani mkuu.
Mpaka iwe.
Ndio senior pastor
Utamtafuta mweka.
au most senior reverend, left, right and center.
Left, right. Wetu ni mmoja.
Mwanzilishi
Alianzilisha kutoka wapi? Ni mwanzilishi.
ameanzilisha nini na haina mwanzo? Utaanzilishaje kitu ambacho hakina mwanzo wala mwisho? Si ni uongo tu. Hai. Na katika uongo wewe unajua hii haina mwanzo wala haina mwisho, alafu nasema mimi ni mwanzilishi. Si mimi ni muongo?
Ni mwongo. Hapo umejifanya sifa.
Mwanzilishi kama yuko ni neno,
Neno. Ndiye alianzisha hiyo.
na mtimilizaji wa imani hii ni neno la Mungu.
Yes.
Basi ukisema Yesu Kristo sikatai, sipingani, kwa sababu hilo ndilo neno, ndilo jina Mungu alipatia neno lake.
Amen. Neno lake.
Hilo ndilo jina Mungu alipatia neno lake. Lakini ukiona jina usifuate majina yanaweza kufanana.
Yanafanana.
Tafuta neno.
Usipotee kwa jina.
Haleluya.
Amina.
Wangapi wanafurahia hii habari? Mungu, yaani mimi nafurahi. Yeah, yes. Kwa hivyo sisi tumepewa huduma ambayo mwenye hii huduma, Hebrews 8:6. But now has he obtained a more excellent ministry, by how much also he is the mediator of a better covenant. So how do you mediate? How do nyinyi binadamu mnafanya mediation vipi? Si by words. Si mnakaa mnaongea. Si ndio mediation? Kama nimekosana na brother yule, mkichukua mkianza kunipiga, hiyo si mediation.
Mediate. Thibitishe.
Au mkichukua mwanze kuchapa. Chapa, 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 chapa. Ndio tujue hatukosa, hata turudiane. Kutakuwa na maneno. By mediation is through by the word. So mediation ya wewe na Mungu is by his word. That's why Jesus came to mediate.
Definitely.
Praise be to God. I can go on forever. Hii kitu ni tamu, naweza kuendelea siku nzima mpaka watu wakalala, wakaanguka, nikawaombea, wakapona, tukaendelea. Ni tamu sana. Unajua Paulo alikuwa amekaa mahali juu anahubiria watu kwa nyumba kwa juu hivi, upper house. Aka tamu tamu kaendelea utamu, jamaa akaanguka, akalala, kaanguka. Sababu yeye alikuwa mmoja wao. Alikuwa asikii utamu, alikuwa analala.
Sio utamu. Angalau.
Akaendelea akasema msijali. Leteni hapa. Haya.
Akaamka.
Amka, amka sasa. Hakuna mahali huwezi vunjika mahali sababu alikuwa ninaongea neno tamu.
Tamu penye nguvu kwa
Huwezi mzuia. Mimi nazuia hata vile ni vile ni sijui nifanyeje. Mimi naweza kuongea mpaka jioni. Wale nimekaa na mimi karibu wanajua mimi naweza kuongea nao kuhusu hili neno mpaka wakafunga masikio. Nikaona wanaanza kufanya vitu vingine. Nikajua hapo
Hapo.
hapo ni kama naambiwa wacha. Praise be to God. So ni tamu sana. Kwa hivyo tujijue na tukubali na tuamini. Alright? Mimi naamini bila uoga wowote kwamba ni mteule.
Amen.
Na wewe
Hey.
unasema mmoja wao, mmoja wao. Mimi si mtu wa kanisa fulani. Wachana na mimi.
Hapo sipo.
Wewe kaeni na mahekalu yenu hayo, matabanako yenu.
Sipo.
Mimi I don't belong to any church. I belong to the word of God.
Yes.
Hallelujah.
Yeah.
Where I hear the word of God, nitaingia nishiriki nao. Praise be to God.
Amen.
Mungu awabariki sana. Wangapi wako tayari tuanze sasa hii kazi ambayo si ngumu, ni rahisi, lakini ni kazi ya neno la Mungu lisambae.
Yes.
Mungu, wangapi wako tayari? Mko tayari? Nisikilizeni. Mambo yote Mungu ametengeneza kuna wakati wake.
Yes.
Si ndio?
Kweli.
Kila jambo Mungu ametengeza, na wakati usipoujua utafanya mambo yaliyopitwa na wakati. Hey! Alright. Tunaishi wakati unaitwa digital age. Nimesikia mtu mmoja hapa amesoma mambo ya kompyuta, ni nani? Ambaye ana mambo ya kompyuta hujui. Ah, brother ni wewe. Mungu wako amekuleta kwa sababu. Iko sababu amekuleta hapa. Wewe umefanya kompyuta sana. Unaijua vizuri. Digital age. IT yani digital. Unaweza kufanya mambo ya kidijitali. Huu ni wakati wa kidijitali.
Tunaenda nao.
Mpaka tuende nao kidijitali.
Kidijitali.
Alright. Sasa hizi huwezi kufikisha hizi habari kwa watu kwa hivi hivi, utazipitisha kidijitali. Na mimi niliposikia kuna mtu amefanya dijitali hapa nikajua wewe Mungu niletee tu, maana yake ajui ameletwa kwa nini. Yeye ajui. Mimi ndio nimeona vile ameletwa. Niliposikia ni dijitali nikasema huyo Mungu amemleta sababu tunataka kwenda kidijitali. Sababu tumeanza Favor na Sister Mary wameenda kidijitali. Alright? Lakini tunafaa kuongeza hiyo kidijitali yetu iwe sasa ina sio mahubiri hapo peke yake mpaka mambo zaidi.
Yes.
Ili si lazima waje hapa, mtu asikie alipo ahukumiwe huko.
Sababu tushapeana ujumbe.
Tushapeana.
Tushapeana.
Kwa hivyo brother, Mungu akubariki sana. Una bahati.
Umeingia.
Umeingia mzima mzima, sikutafuta. Hata sijui ulitoka wapi. Ulikujaje? Ulipatikana vipi?